Mawakala wakubwa wa utalii kutoka nchini Marekani ambao ni Wamarekani weusi wametua nchini kwa ziara ya siku 10, ambapo wakiwa hapa nchini watatembelea vivutio mbalimbali vya utalii ikiwemo hifadhi ya Ngorongoro na hifadhi ya taifa ya Serengeti, huku ikitajwa kuwa ujio wa Marekani weusi utapanua wigo wa soko la watalii kutoka nchini Marekani.
Kwa kipindi kirefu tumekuwa tukipokea wageni wengi kutoka Marekani, lakini wengi wao zaidi ni Wamarekani weupe. Lakini sasa hivi tunaona ujio wa hawa mawakala utachangia katika kuongeza au kupanua wigo wa soko la Marekani.
Kwa sisi tumelenga zaidi wale Black Americans. Nalenga hilo kwamba nao wapate vivutio, kwamba wajue historia yao pia walianzia huku. Kuna wengine kule ni Wanyamwezi wanatoka Tabora kule, sasa wanataka tuwarudishe nyumbani kwa wale Kisamvu, wale Nsansa na Mswalo.
Kwetu tunaamini kabisa kwamba huu ni ufunguo mpya, na kama ulivyoona katika hii presentation iliyofanya na Tanzania National Parks pamoja na Ngorongoro, wana nia ya dhati ya kwenda kuiuza hii nchi, na mimi naahidi kuendelea kushirikiana nao, kushirikiana na TANAPA, kushirikiana na serikali katika kuhakikisha hili jambo linaenda mbele. Lakini pia nishukuru sana serikali kupitia waziri wa maliasili, kupitia TANAPA, kupitia rais wetu Mama Samia kuwa gaidi namba 1. Yeye ndo anasababisha haya yote. Hawa wamekuja wananiambia, "Francisca, tunasikia Serengeti, tunataka kwenda Serengeti."
We will definitely let our clients know that this is the place to come. You don't have to look anywhere else to come and get this wonderful experience in the national parks. It's a place where, again, I've longed to be, and I'm so thankful that I finally have an opportunity. It's so much that I wasn't aware of. So we're going to go back and we're going to sell, and we're going to bring business here. You have so many beautiful things to offer.